Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Saidia kusalimia aliye pembeni yako, mwambie karibu kwenye ibada ya kusafisha safisha. Tunapoanza mwaka namna hii, na ile kauli ambayo naongea kila siku, many people they love to pray. Watu wengi tunapenda kuomba, lakini ninaomba nisomee andiko hili na kwamba siwajibu kwa sababu mnaomba vibaya.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Biblia inasema hata mnaomba vibaya ili mvitumie kwa ajili ya tamaa zenu. Hata mnaomba hamjibiwi. Na kwa sababu gani hamjibiwi? Ni kwa sababu unataka kitumike for your own use. Sasa prayer, when unapoomba, maana yake ni majadiliano. Maombi yanaweza yakawa ni majadiliano. Maombi yanaweza yakawa ni one side talk, ni upande mmoja tu unazungumza. Maombi yanaweza yakawa ni hali ya kusogea mbele za uso wa Mungu na ukatamka kile ambacho you personally, wewe binafsi unaona kwamba kinakufaa kutamka. Lakini tafsiri sahihi ya maombi ni hii: unapozungumza, tunasema unakuwa upo kwenye hali ya kuwasilisha. Listen very careful. Unapozungumza upo kwenye hali ya kufanyaje? Kuwasilisha. Lakini Mungu anaposikiliza kile unachokiwasilisha, jibu lolote atakalokupa ni uhai. Tafsiri ya maombi. When you talk to God, that is prayer. Mungu anapo response ya Mungu, mwitikio wa Mungu kwenye kile ulichokiomba, tunasema that is life. Huo ni uhai. Ongea jirani yako. Ongea jirani yako, tuambie pastor anazungumza juu ya mambo ya maombi, lakini kuna kitu Mungu anatamani akishughulike na sisi kwa habari ya ufahamu ya haya mambo ya maombi. Ongea na jirani yako. Jirani anamwambia waga wewe unafanyaje? Yaani waga unawasilishaje? Waga unafanyaje? I'm telling you, Christians, we are so good kwenye prayers. Bwana Yesu asifiwe. Adui anajua kabisa kwamba antena nyingi za kiroho mwezi wa kwanza ziko active. Yaani adui anajua minara mingi ya any Christians mwezi wa kwanza lazima wafanyaje? Yaani kuna watu washagonga kitimoto Disemba, wamegonga na mbege huko na lubisi, wajua sasa nikirudi mwezi wa kwanza sasa nitafute msaada wapi? Wanafikiriki na Mungu na yeye pia anakuwaga yuko holiday. Mungu anaga vacation kwa taarifa yako. Vacation ya Mungu ni mwanadamu anapompa ibada basi. Wengine mmeenda huko mmegonga paka kisusio. Haya sisi tutakuja hapa tutasema out out. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini kanisani pakitangazwa special prayer Utahangaika kumchukua hata ndugu yako ambaye unajuaga yani huyu when it comes to God. Wewe hapo kwenye phone book yako unajua kama na rafiki yangu mimi, yeye mafundisho wala, ila mwambie kuna maombi. Nisikilize. Nisikilize. Mimi ni mdau mkubwa wa kumwamini Mungu kwenye prayers. Na nilikaa katika hali hiyo kwa muda mrefu sana. Ila kuna level nilikuwa siendi. Kuna kiwango nilikuwa sifiki cha mahusiano yangu na Mungu. Ndio hiko ambacho nataka mwaka huu, protocol, itifaki, kanuni ambayo imekuwa inakufunga, inakuzuia usimuone Mungu binafsi, unatakiwa uishinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you do think it is only prayer kinachoni hold, every day I cast out demons. Every day, kila siku I'm casting out what? Yani kila siku natoa nguvu ya giza. Bado wale ambao siwajui ila they are connected with me. Kuna watu ambao siwajui lakini wameunganishwa na neema hii nilionayo. I'm they listening to me, my teachings, and they are connected, na wanajiunganisha mahali popote walipo, siwajui. The same covering, neema hii hii inawapigania huko walipo. Sasa kitu gani ambacho kinanifanya niweze kuwa safe? Unafikiri ni prayers? Unafikiri ni maombi? Kwa sababu kama ni maombi, kuna mahali nitakwama, nitakosa cha kuomba. Ukiwa unafika mahali unasema sina cha kuomba, jua wewe hauna uhusiano na ibada, una uhusiano wa mazungumzo. Kwa inafika mahali hauna cha kuzungumza. Ongea jirani yako. Hakika kuna utukufu. Hakika kuna utukufu. Hakika kuna utukufu. Yehova yu hai. Okay, ngoja nikupe mfano huu. Ukiwa unaendesha gari usiku na giza ni kubwa, ukiona rabbit barabarani, ndo nani rabbit? Sungura, sio? Na ukaona ni elephant na tembo, kati ya sungura na tembo, kipi utachokiona kwa haraka na ambacho utakuwa makini nacho? Eh? Wala sungura. Kwa sababu gani? Eh? Sungura unaweza ukamwona yuko hapa, ghafla akaja, lakini tembo ni mkubwa ila ana move so slow. Tembo ni mkubwa lakini anatembea. Sasa kwa nini tunaomba tunajibiwa vibaya? Kwa sababu anaiwekeza zaidi kwenye maombi na sio kwenye uhusiano na anayemuomba. Kuna small details anazikosa. Kuna vitu vidogo vidogo anavikosa. Mungu kama anasadiki, anasema hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya. Unajiuliza, mimi naombaje vibaya? Muulize jirani yako, wewe unaombaga vibaya, unaomba vizuri? Narudia tena. Prayer, maombi ni kuwasilisha. Sasa kama maombi ni kuwasilisha, unawasilisha nini? Wahasibu watakubaliana na mimi. Hakuna, labda wani correct, Lakini inapofika saa ya kubalance, alafu unakuta kuna namba ndogo sana ambazo unatakiwa uzibalance, watakuwa na mimi, kazi inakuwa ni kubwa zaidi kuliko kungekuwa kuna namba kubwa. Sasa kuna tofauti gani kati ya namba kubwa na namba ndogo? Kama kuomba ni kuwasilisha, na unayemwasilishia anaposikia kile unachokiwasilisha kwake, chochote atakachokijibu ishara yake yeye ni uhai. Sasa kwa nini anasema ya kwamba sikujibu kwa sababu unaomba vibaya? That's why you will find a prayer warrior person. Anapoomba, he is very always ana behave very good. Lakini akitoka tu hapo, akikasirishwa, hasira inayolipuka ni hasira iliyo kubwa sana. Alafu Mungu anasema kwa sababu sikujibu, kwa sababu unaomba vibaya. Sasa je, kuna uhusiano gani wa hasira wa mtu aliyetoka kuomba anapokuwa nje ya prayer zone? Nisomee yule mwanamke alikutana na Yesu, yule Msamaria. Nikuoneshe kitu hapo. Akata nitafuta. Hii ni story ambayo tunaisomaga sana. Yule mwanamke alikuwa mwanamke wapi? Samaria au wapi? Alikuwa mwanamke yupi? Samaria, sio? Soma.
Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 7, neno la Mungu linasema, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Huyu ni mwanamke Msamaria. Ameenda kutafuta maji. Ameenda kuteka maji. Na Jesus was there. Jesus was there. But that woman was not aware. Endelea.
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia.
Wanafunzi wa Yesu wameenda kununua chakula.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Yule mwanamke Msamaria akamwambia,
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu,
Mwanamke Msamaria anamwambia Yesu, imekuwaje wewe Myahudi? Kumbuka Myahudi na Msamaria walikuwa hawawezi kukaa kwenye meza moja.
nami ni mwanamke Msamaria?
Nami ni mwanamke Msamaria.
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Maana Wayahudi hawawezi wakaongea lugha moja na Msamaria.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai.
Listen to me. Listen to me very careful. I love Bible. Yesu anamwambia, laiti ungejua unayezungumza naye, mpaka amekufuata hapa, kuna itifaki, kuna kanuni ameivunja. Mpaka kukufuata hapo ulipo, kuna kanuni ameivunja, kuna kanuni ameiharibu, kuna kanuni ameiharibu. Kwa lugha nyingine, Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, for me being here, my Jesus. Anamwambia kwangu mimi kuwepo hapa, your case is over. Kwa mimi Yesu kuwepo hapa, maana yake nimevunja kanuni. Kwa hiyo kama nimeivunja hii kanuni, huyu ambaye utampa maji, yeye atakupa maji yenye uhai. Atakupa maji yenye uhai. Kwa lugha nyingine, sikiliza mwanamke Msamaria aliyeko hapa, unapozungumza naye, that is prayer. Unaposema naye, yeye akikujibu, Anakujibu kwa kukupa uhai. Au in agreement? Wangapi wanakubaliana mimi mpaka hapo? Kwamba Yesu anamwambia hivi, sikiza mwanamke Msamaria, huyu tu kuwepo hapa kuna uwepo umefunika, na kwa kile ambacho utakiwasilisha yeye atakapokupa, atakapokujibu ni uhai. Endelea.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Mwanamke bado yuko kwenye puzzle. Anamwambia hauna cha kuchota. Hauna cha kufanyaje? Hauna cha kufanyaje? You know, when you have the anointing, unajua naambia kila siku kuna raha ya kuwa na upako, alafu kuna raha ya kuwa na manto. Yaani kuna raha ya kuwa na upako, alafu kuna raha ya kuwa na mamlaka. Koti la mamlaka, vazi la mamlaka. Sasa I love God. Mwanamke bado yeye hajaelewa kwamba huyu ambaye naongea naye, kwa yeye tu kuwepo hapa alipano Yesu. Yaani kwa yeye tu kuwepo hapa kuna uwepo wa tofauti. Nishawafundishaga tu ndani nikawaambia be sensitive with anointing in the church. Ukiwa sensitive na kutambua mafuta na jacket la authority, mtumishi wa Mungu anapokuja tu kusimama kwenye altar, that is a moment ambayo unatakiwa ujifungamanishe na kile alichokuja nacho siku hiyo ili asiondoke nacho. Praise the Lord. Huyu mwanamke mpaka muda huu bado hajagundua ya kwamba ambaye anaongea naye mpaka amemkaribia ameshavunja sheria za kutosha.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi.
Ngoja kwanza, hii kitu nalivuruga hapa wala sikuijua, ndio kwanza imenijia hapa nikiwa hapa. Yaani ile somo nimelipatia hapa. Listen to me. Hao wako kwenye kisima cha Yakobo. Maana yake huyu mwanamke anataka alinganishe yale maji mwanamke Msamaria wanaochota kwenye kisima ambacho Yakobo alichimba kikafukiwa, watoto wake Isaka naye akaja akafanyaje? Akafukua, kikafukiwa, wakavigombania, baadaye maji akafanyaje? Yakatoka. Anamwambia no, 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 no. Huu urithi wa baba zako wenyewe ukiupata leo, urithi huu una kikomo, ila hiki ninachokupa ni zaidi ya huu urithi wa kawaida. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi usema ya kwamba Huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake.
Okay, inatosha. Listen to me very careful. My teaching today is very simple, but so complicated. Yesu wakati yuko kwenye deep conversation, wakati yuko kwenye majadiliano mazito na yule mwanamke, alichokuwa anakitengeneza kwa yule mwanamke is for them to speak the same language. Nisikilize, waweze kuongea lugha hii. Maana yake kwa lugha nyingine ya kiufunuo, Yesu akiwa anaongea na yule mwanamke alikuwa anatengeneza mahusiano. Alikuwa anatengeneza nini? Mahusiano. Kwa mpaka ikafika saa yule mwanamke akawa bado hajakaa katika mfumo wa kimahusiano, akawa yuko katika mfumo wa kimawasiliano. Tofautisha mawasiliano yako na Mungu na tofautisha uhusiano wako na Mungu. Mwambie jirani yako, nisikilize mwana wa Mungu leo, unielewe na kuwekea foundation itakayokusaidia katika mwaka huu katika eneo la uhusiano wako na Mungu. Maandiko anasema huyu mwanamke akamwambia, nipe maji, maana baba zetu walichukua maji hapa. Yesu anamwambia, huu ni urithi ambao unaonekana. Ninazungumza kwa habari ya majibu ambayo ukiyapata yatabadilisha historia ya maisha yako. Kwa mwanamke yule alichoona kwake yeye, aliona ana maombi yake yeye ni maji. Lakini Yesu akamwambia hapana, yuko wapi mume wako? Maana yake Yesu anamwambia sikiliza mwanamke, sikiliza mwanamke wa Samaria, hauhitaji maji haya. Tambua hitaji la moyo wako ni nini. Hitaji la moyo wako wewe ni eneo la ndoa. Ndio maana akamuuliza mume wako yuko wapi? Alafu yule mwanamke anamwambia mahali hapa ndiko tulikoabudu. Yesu anamwambia hapana, saa imefika, wamwabudiao Baba watamwabudu katika eneo la ibada, katika eneo la mahusiano, na si katika eneo la kwenda kuchota maji kwenye visima. Yesu anamwambia sikiliza, nimekaa na wewe muda mrefu hapa tukizungumza, lakini nilichokuwa nakitafuta kwako ni mahusiano. Ndio maana nilikwambia right, ungejua aliyoko hapa. Maana yake ukiwa mtu wa maombi sana na usipotambua mahusiano, kuna saa Mungu anakuja yuko na wewe na uwepo wake uko hapo, utabaki bado unasukuma tu maombi. Kumbe amekuja hapo, amejifunua kwa namna nyingine ili akwambie ya kwamba yeye ni roho. Sasa kama Mungu ni roho, uhusiano unajengwa kwa ibada. Karabashandara. Nisikilize. Huyu mwanamke alikuwa yuko peke yake, na Yesu na yeye alikuwa yuko peke yake. Wanafunzi hawakuwepo na Yesu. Siku zote Mungu akitaka faragha yake na wewe, akitaka faragha yake na wewe, atatengeneza mazingira ya peke yako.
Huyu mwanamke ameenda kuchota maji. Maana yake ameenda akiwa na maombi yake. Maombi yake ni yapi? Niende kisimani salama, nichukue maji salama, nirudi nyumbani, watoto wakanywe maji. Lakini maji anayoyapeleka nyumbani hayana suluhisho, hayana ufumbuzi. Ni maji ambayo atakunywa mara moja yataisha. Nisikilize, nisikilize. Mwaka huu badilisha mfumo wako. Usiwe tu mtu wa kwenda kuteka maji ukarudi nyumbani. Ni lazima uwe na uhusiano na Mungu ambaye atakuja kukaa kwenye eneo hilo hilo ambalo kila siku umeona ndio shida ulionayo. Yesu kisheria hakupaswa kuongea na mwanamke wa Samaria. Kazi mojawapo ya ibada ni kuvunja kanuni na sheria. Kazi mojawapo ya ibada. Ndio maana kuna wingu la tofauti la maombi na kuna wingu tofauti la ibada. Ninapokuja hapa nikasema tusimame, kwako wewe una tafsiri mimi na kuingiza kwenye maombi, ila kwangu mimi ninayekuongoza lazima moyo wangu uwe kwenye ibada, ili nijue ya kwamba hapa nitamke kitu fulani, ndio haja ya wana wa Mungu. Ndio maana nikitamka hivyo unashangaa, unasema pastor leo utafikiri nimemwambia shida nilionayo. Siwezi nikafanya assessment nikagundua shida ulionayo mwanangu kama moyo wangu haujabeba ibada. Praise the Lord. Praise the Lord. Listen to me very careful. Upako wa ibada ni tofauti na upako wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa kuna mahali adui anatupigia ni hapo. Mtumishi wa Mungu anaposimama, anaijua zamu yake mbele za Bwana na ambaye amekaa katika hali ya ibada, maana yake anapokuja kuhudumu kwako, anapokuja kuhudumu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili yako, kile ambacho Mungu anakuwa anakipitisha kwake ni mahitaji. Sasa Mungu hawezi kupitisha mahitaji kwake kama hakuna eneo ambalo Mungu ameliweka wakfu ndani ya moyo wake kwa ajili ya ibada. Kwa katika hilo eneo ndio eneo ambalo mahitaji yenu Mungu anayadondosha, anayaweka hapo, anayaweka hapo. Karabashanda. Nisikilize. Huyu mwanamke Msamaria anamwambia Yesu, nipe, hauna cha kutekea maji, hauna cha kutekea maji. Huyu anamwambia Yesu, hauna cha kutekea maji. Anamwambia Yesu, je, hauna cha kutekea maji? Maana yake mtazamo aliyokuwa nao huyu mwanamke ni tofauti kabisa. Bado yeye alikaa katika anga la maombi. Nisikilize, anayejua thamani ya ibada iliyobebwa na kuhani anayesimama katika zamu. Wakati mwingine nakuhakikishia, hausubiri nikwambie tupangane mistari. Wakati mwingine tunapozungumza namna hii, napozungumza namna hii, napozungumza namna hii, chakula kutoka mbinguni kwa Bwana. Napozungumza namna hii, chakula kutoka mbinguni kwa Bwana. Maana yake kama kuna kitu ambacho kinatakiwa kiachiliwe kwako, ndio saa ambacho unatakiwa ukae katika mkao huo. Na ukielewa thamani ya ibada kwenye maisha yako, kila ukiingia kwenye nyumba ya Mungu utatafuta utulivu. Mwanamke huyu Yesu anamwambia, right, ungejua anayezungumza na wewe. Mwanamke amekalia tu kwenye maombi. Yesu anamwambia, sikiliza, lazima sheria ibadilike. Mliabudu katika mlima huu, lakini saa imefika, hamtaishia tu kwenda kuabudu mara moja kila mwezi, hamtaishia tu kwenda kupeleka maombi yenu mara moja kwenye hekalu au mara moja baada ya miezi 6, lakini saa imefika. Kwa hiyo kama saa imefika, hamtaishia hapo chini ya mlima, bali wamwabudiao Baba, bali wamuabudiao Baba, waitafutao Ibada kwa Mungu, wataifanya ibada katika roho na kweli. It is my prayer this year, our spiritual life must change. Our spiritual life must change. It is my prayer, maisha yetu yabadilike. Huyu mwanamke ashakaa na wanaume zaidi ya mmoja na hajui shida ni nini, lakini siku alipokuwa tayari sasa, alipokuwa tayari kwenye uhusiano na Kristo, alipokuwa tayari katika kuwasiliana kwao, alipokuwa tayari sasa, ndio Yesu katika moyo ule wa ibada akamwambia, shida yako wewe si maji haya. Shida yako wewe si hiki ambacho unakiona ni shida. Shida yako wewe ni umiliki kwenye ndoa. Kwa yule mwanamke anaanza kushangaa. Ndio maana ukitaka kujua Yesu alimpiga mwanamke yule na kitu kizito. Haumuoni Yesu akimwambia mwanamke akashuhudie. Mwanamke anatoka anaenda kushuhudia. Anasema nimekutana na mtu wa ajabu sana. Ameniambia mambo yangu yote. Nisikilize, ameniambia mambo yangu yote. Wakati mwingine unaweza usielewe. Tupo kwenye fagia fagia, ghafla na kuingiza kwenye ombi hili, ghafla na kuingiza kwenye ombi hili. Maana yake nini? Maana yake ni Mungu anatafsiri maisha yako katika uwepo wake. Maana yake kila tunachokiinua kwa wakati huo ni kimetoka patakatifu patakatifu. Katika vita ulionayo, uchumi kwako sio vita. Vita yako kubwa ni ibada. Mimi nakuhakikishia, ukitaka kujua vita yako kubwa ni ibada, ona Wakristo wengi kadiri wanavyofanikiwa ndivyo taratibu za kuwa karibu na Mungu wao zinaondoka. Nakwambia hivi, ni rahisi ukatoa sadaka ya teni, ukaguswa ukatoa teni, lakini it is hard umekuja kwenye ibada una kamilioni kako, alafu neno likakupiga ukajikuta ya kwamba unachukua milioni unapeleka kwa mtumishi. Mtumishi, hili sio fungu la kumi, hii wala sio sadaka ya nini. Hii ni sadaka ya ku-acknowledge, kutambua neema na uwepo ambao nimeuona ukijifunua kwako. Ni mara chache sana. Ukiwa na milioni mahesabu yako ni makali sana. Ndio maana nilikwambia hivi, mtu yuko makini na sungura lakini sio na... Mwambie jirani yako, sitaka nikusaidie mwaka uwe mzuri kwako. Nilikwambia ukiwa unaendesha gari utakuwa makini na nani? Ukaniambia baba tembo, bana tembo nilikubwa. Hapana, mkate ukiwa mkubwa huko makini sana. Amini, mkate ukiwa mkubwa huko yaani angalia sasa, ukiwa na kasungura unakuwa makini, yaani unakuwa makini sana, unahakikisha kila hoja haikupiti. Kila hoja ifanya. Nani hapa ushawahi kuamka ukasema naenda kanisani na milioni 2 yangu hii? Yaani naenda church na nini? Kwa hiyo mimi sijui lakini naibeba hii. Siku moja nimekuja humu ndani, sikwambii ni kitu gani Mungu alifanya, lakini nilikuja tu nilikuwa nafundisha katikati ya ibada. Kuna kitu nikaona kinatoka kwangu kinaenda kwenye familia moja hivi. Nikamaliza ibada. Alafu nimetoka nilipoingia ofisini nikataka ni muombe Natasha niitie. Lakini shida ikatokea nikiwa na drive wakanipigia simu. Wakaniambia we are going to do 1, 3 and 4. For me it was the confirmation. Ilikuwa ni uthibitisho wa kile nilichokiona wakati wa ibada. Nisikilize, muda huu tulivyokaa hapa, vitu vya kiroho, spirit ya Mungu inavyotembea kuja kukuhudumia, kutuhudumia, Ni kubwa sana. Huu ni wakati ambao Mungu waga anatusemesha sana, ila pia na kelele zinakuwaga nyingi sana za kutuzuia tusielewe. Praise the Lord. Nimekupa tu mfano. Huyu mwanamke alipotoka nyumbani kwake hakuwa na mahesabu ya kwamba akifika kisimani atachelewa. Alipokutana na mwanaume anaitwa Kristo aliyebeba ibada. Ukiangalia haya majadiliano unaweza kufikiri alikuwa dakika 5. Haya majadiliano yalikuwa ni mazito. Haya majadiliano yalikuwa ni mazito. Fikiria, wako wawili peke yao, lakini Yesu ameenda kinyume na sheria. Ndio maana mtu anayetembea na nguvu ya ibada ndani yake, kanuni kuvunjika waga zinavunjika wakati wowote. Mtu wa ibada anaweza akamka mapambazuko akamuinulia Mungu wake ibada, alafu ghafla Mungu akamwambia haya, toka nenda ofisini mapema, au toka tembea tu dakika 50 nzima au lisali moja, alafu nitakwambia nini cha kuzungumza. Watu wanakushangaa unatembea tu mtaani, wanasema jirani naye ameanza lini mazoezi ya kutembea asubuhi? Kumbe Mungu anakwambia kuna umiliki nakupa. Hiki kitu hauwezi ukafanya ndani, kuna utulivu nakupa. Mwaka huu kusudia, mwaka huu amua. Usiamue tu kuteka maji, tafuta ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambiaje, watu wa ibada wanajua watoto wao wanarudi shule si wiki ijayo. Kwa wanajua kabisa kati ya kumwinulia mwanangu sadaka ya kurudi shule, ni bora nimuinulie kwanza sadaka, alafu ndo arudi wapi? Arudi shule. Nisikilize, mwaka jana nilikuwa natamka tu hapa, nasema watu walipe ada kabla mwaka hujapinduka. Nina shuhuda nyingi mimi za waliolipa ada kabla mwaka haujaisha. Nilitamkia wapi? Nilitamkia nikiwa kwenye ibada. Manake kama nilitamkia nikiwa kwenye ibada, sitegemei tena yoyote ambaye alikuwepo kwenye ibada ile atoke hapa aanze, baba nipe school fees. Yaani nini unataka sasa? Ukiwa wa kuteka maji, ukiambiwa nenda kalipe school fees, utatoka tena unaandika maombi yangu ya Januari, ada ya mtoto ya shule. Nini? Haukuunganika na neno lililotamkwa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Let me tell you something. Kama hapa nasema tu, mwaka huu kila mwenye haja ya kujenga ajenge na amie kwenye nyumba yake. Na mimi sitamki ukajenge chumba na sebure. Nyumba kubwa ambayo ndani yake kuna chumba cha ibada, ambacho kuna chumba cha ibada. Kajenge nyumba ambayo ndani yake kuna chumba cha ibada. Mungu aliyenipa akakupe na wewe. Mungu aliyenipa akakupe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, huu mwaka huu, yani hata kama nitakuwa busy vipi, niletee mchanga, niombee site yako. Hata kama kuna eneo unalitaka, kila wakikutajia bei unaona ni kubwa, wewe kachote tu mchanga, hawatakuona. Lete hapa, nitasema neno. Lete hapa. Kwa nini? Mimi katika umiliki wa ardhi nilimuinulia Mungu ibada, akaniambia sikuvushi wewe tu, bali kila atakayekufuata na hitaji la kujenga, ukitamka neno litakuwa kwake. Toka nimeanza hilo, hakuna niliyewahi kumwambia nenda kajenge. Mama, ulikuja ulikuwa na nyumba wewe?
Nilikuwa sina.
Eh?
Nilikuwa sina.
Sasa hivi unajenga nini kule mama?
Nimejenga nyumba.
Mama paka na staafu hakuwa na nini? Nikamwambia lete hapa mchanga. Nikaomba na huyu mama. Nilipomba juzi Jumapili, anaambia baba, nimeijenga kama uyoga. Nikamwambia hiyo ndiyo kanuni Mungu alionipa ya kujenga nyumba kama uyoga pasipo kusimama. Amestaafu huyu hapa, kazi hana, lakini site inaenda. Na mimi nakutangazia leo in the mighty name of Jesus Christ. Nasema hapa hujaja kuteka maji. Kuna watu wataona baraka siku wakianza kujenga. Hatutajenga na kukosa fedha, tutajenga na maisha yetu yataendelea. Tutajenga huku tukila vizuri, tutajenga huku tukivaa vizuri, tutajenga huku tukifanya kazi vizuri. Mambo ya kujenga alafu nasema nianze kula maharage, tutakula kwa sababu ni ya hamu, kwa sababu ni mboga kama mboga nyingine. Nasema hivi, huu ni mwaka wa kumiliki visivyomilikika. Huu ni mwaka tutamiliki visivyoshikika. Huu ni mwaka tutakaojenga. Nasema hata kama ni binti, usiogope kujenga. Eti nikijenga mume wangu atajisikia vibaya. Hatutaki wanaume ambao wana wivu na maendeleo ya wake zao. Tunataka uolewe na jembe la Yesu, uolewe na ambaye atakwambia jitara batara. Nasema this is what time. Haya ni majira yetu ya kushika ardhi. Nasema wenzangu, tutanunua maeneo Oysterbay, tutanunua maeneo Masaki, hii Msasani tutaweka majengo. Tunavunja kanuni zote, tunavunja kanuni zote, tunavunja desturi zote, tunaondoa miko yote, tunaondoa mazuio yote, tunaondoa in the mighty name of Jesus. Waliposema umiliki ardhi, wewe utaimiliki. Kama huyu mama alikuja hata ramani hana, amekuja tu na mdongo, anaambia paka leo nakaa nyumba ya kupanga. Nikamwambia mama, don't worry, use my faith, tumia imani, tumia neema, tumia uwepo wa Bwana alionipa, nenda kajenge. Mama kaenda kujenga nyumba ya kisasa, wewe unashindwa nini? Nasema hata ikiwezekana uhame kazi hiyo, uhamie kazi nyingine. Kadiri ulivyo na uhitaji ndivyo Mungu anakujaza, ndivyo Mungu anakujaza. Na mimi nakwambia, nasema hivi, nasema kwenye kitabu cha James 1:7 anasema submit yourself then to God, he resist the devil and he will flee from you. Nasema hivi, wasilisha kila ulicho nacho leo. Today is our special day. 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 I'm telling you, today is among of your special day ever. Na msala 300,000. Nitajengaje? Mimi sijui utajengaje. Nachojua mwaka huu utamiliki cha kwako. Praise the Lord. Praise the Lord. Na sitaki vijuu, unajenga nyumba hata kugeuka ni tabu. Yaani umekaa nyumba ya kupanga, kugeuka ni tabu. Na nyumba ya kwako pia kugeuka ni tabu. Unajenga kama uko kwenye kichochoro. Kajenge libangaro, wacha tu kalijenge. I say this is your time in the mighty name of Jesus. Na ratiba ya kujenga haitakuzuia usile vizuri. Haitakuzuia usivae vizuri. Haitakuzuia chochote kizuri kisije kwako, kwa sababu unapomiliki ardhi ni ishara ya utawala. Ndio maana Mungu alisema, nimewapa ardhi mkatawale na mkazae na kuongezeka, mkazae na kuongezeka, in the mighty name of Jesus. Wengine mtaenda kujenga vijijini kwenu. Wengine nyinyi mtasababisha ndo umeme uwake kwenye iko kijiji. Wengine mtasababisha nyinyi ndo umeme uwake kwenye iko kijiji. Wengine mnaenda kukarabati nyumba za wazazi wenu. Na nasema kabla hujaenda njoo nikubandike mkono. Nasema utaenda utaibadilisha. Watu wakipita Ndo kama Habakuki aliambiwa andika njozi hii ili kila aisomaye aisomaye kama maji. Nasema kuna ndoto ya kumiliki ardhi hapa, kuna ndoto ya kujenga hapa, kuna ndoto ya afya hapa, kuna ndoto. My Bible is very clear. Inasema Yesu akamwambia, saa imefika wamuabudiao Baba. You know, I normally telling myself, don't mess up with the person mwenye moyo wa ibada. Kuna saa hatueleweki, si kwa sababu Mungu anataka tusieleweke, ila kuna saa kutokueleweka kwetu kunasababisha tunatengwa, na katikati ya kutengwa kwetu tunapata utulivu na Mungu wetu. Kwa tunapokuja kutoka, tunatoka tukiwa watu wa tofauti sana. Tunakuwa watu wa tofauti sana. Ndio maana faida kubwa ya ibada ni kuachilia utukufu ambao kwa namna yoyote ile hauwezi ukashuka. Ni aliyebeba ibada peke yake, Mungu huachilia utukufu kwenye maisha yake. Nasema leo tunaenda kutengua sheria. Tunaenda kutengua sheria. Sheria ambazo zimetuzuia miaka na miaka kwa habari ya umiliki wa ardhi hazitatuzuia tena. In the mighty name of Jesus. You know, before God started to use me mightily, nilikuwa napenda sana kufuatilia small details. I won't forget the day I went to my village, siku niloenda kijijini alikozaliwa baba yangu. Mungu akaniambia katikati ya kumwadhimisha, akaniambia nenda pale center ambako pembeni kulikuwa kuna magala ya kuwekea pamba makubwa na tumbaku. Akaniambia chini ya ule mti wa mwembe kaniinulia ibada, kafanye mkutano. Nikamwambia God, how can I go and make it? Akaniambia you just go. Nikaenda nikafanya ule mkutano kijijini. Siku ya pili Mungu akaniambia shika hii ardhi irushe juu. Akasema hakuna cha mno kilichowahi kuzaliwa kwenye hii ardhi katika ukanda huu. Baada ya miaka mitatu lile jimbo likagawanywa, likatengenezwa jimbo lingine. Baada ya muda tukaja tukapata kiongozi mzuri sana sana katika nchi hii. Ngoja nikwambie, ardhi ndo waga inaandika kanuni, na kanuni zote za kwenye ulimwengu wa roho waga zinaanza kufutwa katika ardhi. This year, that's why nimekwambia today is among of our special day. Tunaenda kudelete, kufuta sheria yoyote ile ambayo imekuwa inatupiga kwenye eneo la ibada. Maana waliotutangulia kwenye hizo sheria, hili sheria waziandike ziwe na nguvu, walifanya ibada. Chochote ambacho kimetukamata chenye nguvu, hao walichokitengeneza kabla ya kuanza kukitumia, kabla ya kuanza kukiachilia, walihakikisha wanaachilia neema ya ibada kwa Mungu wao wanamjua wao. Na sisi sasa kwa neema ya ibada ya Mungu tunayemlilia kwa machozi, kwa Mungu tunayemtafuta, na sisi tunaenda kufuta leo kila sheria ambazo waga zimewekwa mwanzoni mwa mwaka, kila sheria ambazo zimewekwa mwanzoni mwa mwaka. Nasema Mungu ndo anajua Mwaka huu tusafiri nchi ngapi? Ni Mungu anayejua. Mungu ndo anajua ya kwamba mwaka huu ofisi ikupe safari ngapi za nje ya nchi, safari ngapi za ndani ya nchi. Mungu ndo anajua. Mwaka huu biashara yako ikupeleke paka wapi? Mungu ndo anajua. Sasa lazima ardhi tuiambie ya kwamba this is our year. This is our year. This is our year. Huu ni mwaka wetu. Atarabataya. Can I shock you? Can I shock you? Yesu alivuka mpaka, akatoka mahali ambako alikuwepo, akaenda mahali ambako Myahudi hatakiwi kukanyaga. Nasema hivi, ibada inavuka mpaka leo, inatupeleka mahali ambako hatutakiwi kukanyaga, mahali ambako hatutakiwi kukanyaga. Nasema hivi, ndani yako kuna kipawa, ndani yako kuna ujuzi, ndani yako kuna ufanisi wa biashara, ndani yako kuna kazi Mungu ameweka, ndani yako kuna potential. Kuna mahali hawataki ukanyage, lakini mwanamke Msamaria anakuhitaji. Mwanamke Msamaria anakuhitaji. Nasema hivi, huu mwaka tutakanyaga mahali kwa watu wanaotuhitaji. Tutaenda na majibu wanaoyataka. Father, I declare, neema ulionipa mwaka huu nitaipeleka mahali watu wenye uhitaji. Father, I declare, Lord, I declare, Lord. Father, I declare in the mighty name of Jesus, what I have kitanipeleka mahali wanapotaka. Father, I declare, kule walipotasa, kule walipo wasiozaa, wasiokuwa na kazi, waliopoteza tumaini, waliopoteza njia. Father, use me mightily. Use me mightily mwaka huu. Nitumie kwa uweza wako mwaka huu. Yesu alivunja kanuni Baba, kupitia uwepo alionao na ibada aliyoibeba, akavuka kwenye ule mpaka. Can I shock you? Kama kulikuwa kuna mpaka, ndugu yangu Benka, ina maana kuna walinzi walikuwa wamekaa kwenye ule mpaka ambao kazi yao ni kuzuia Wayahudi wasichangamane na Wasamaria. Swali la kujiuliza, Yesu alivukaje ule mpaka akiwa na wanafunzi wake? Anatamka, nikiwa chini ya neema hii ya ibada, hiki tulicho nacho. Wengine ni watumishi kama mimi, wengine ni wanafanya biashara kama mimi, wengine mmeajiriwa kwenye maofisi mbalimbali. Nasema hivi, unaenda kukanyaga kwenye empire nyingine, unaenda kukanyaga kwenye eneo lingine, na wao watajiuliza umefikaje kwenye hilo eneo. Kumbe ni nguvu ya ibada, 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 kumbe nafsi yako umeifungamanisha kwa Bwana. Nasema hivi, kuna watu tulitafuta tuongee nao miaka na miaka, haijawahi tokea wanangu. Kuna watu tumewatafuta tupate nao appointment, haijawahi kutokea hiyo appointment. Kuna watu tumewatafuta tukutane nao, kuna watu tumetafuta tuzungumze nao lugha moja, lakini wametukataa. Lakini safari hii ibada zilizoko ndani, tutavuka kwenye mipaka. Tukivuka kwenye mipaka mwanangu, tukivuka kwenye mipaka, tukivuka kwenye mipaka, tutaanza kusema nao, hata kama hawatatuelewa mwanzoni, mwishoni watatuelewa, mwishoni watatuelewa. Na wakituelewa mwishoni, wao ndio watatutangaza, wao ndio watatutangaza. Baba, huu mwaka ukawe vingine kwangu, huu mwaka Baba, huu mwaka Baba, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka. My Jesus, my Jesus, I've been leading this for so long, lakini sijawahi kuelewa kama nilivyoelewa nikiwa hapa. Maana yake kuna walinzi wa Samaria walikaa getini, walimuona ni mwenzao, Nakumbuka Yesu alikuwa hatembei peke yake, alikuwa anatembea na wanafunzi. Na mimi nasema mwaka huu tutapita kwenye marango, mageti makubwa yaliyojaa walinzi wakubwa. Tutafika, tutaenda kuongea na mwanamke Msamaria, tutaenda kumwambia mwanamke Msamaria, jambo lako ni 1 2 3, na mimi nimekuja kukuletea majibu 1 2 3. Nasema wewe ni kiongozi mwaka huu na una majibu. You are a reader, you are a reader. I'm a reader, I'm a reader, I'm a reader. You are a reader. Wewe ni kiongozi mwanangu. I say you are a reader. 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 Wewe ni kiongozi. Nasema hivi, hautahitaji ujitambulishe sana. Kabla hujakanyaga mahali, CV yako itakuwa imefika. Jina lako litakuwa limefika. We are readers, we are readers. You are a reader, you are a reader. You are a reader, you are a reader. You are a reader. You are a leader. My Jesus. My Jesus. My God. You are a leader. Yesu anafika anamwambia changamoto aliyokuwa nayo. Kuna mahali tumewekwa, hatujawahi kuona ya kwamba tuna sauti za kusema, alafu na wengine wakazisikia, alafu na wengine wakasubmit, wakazitii hizo sauti. This year, this year, this year, nasema even your boss atasema ulichokibeba mimi sikiwezi, ondoka mahali hapa. Mwaka huu atakwambia tu ulichokibeba siwezi mimi, wewe nenda. Na wewe usikatae, sema tu kwa ajili ya Bwana. Bwana atakupeleka Samaria. Samaria mwanamke atakupokea. Mwanamke ataenda kuambia watu ya kwamba sijawahi kumwona mtu wa namna hii, sijawahi kuona mhasibu wa namna hii, sijawahi kuona mtu wa IT kama huyu, sijawahi kuona mtu wa IT kama huyu, sijawahi kuona dokta kama huyu, sijawahi kuona injinia kama huyu, sijawahi kuona daktari kama huyu, sijawahi kuona mkulima kama huyu. Nasema hivi, hii shehena uliyoibeba, kuna mahali watakukataa, kuna mahali hata wakikutafutia soft exit, hata wakikutafutia njia nyepesi ya kuondoka, wewe nenda, Mungu atakusimamia. Hata kama wakikuondoa kwa aibu. Jana nilisema hakuna utukufu kama hakuna aibu, hakuna utukufu kama hakuna aibu. Chochote atakachokiandaa huyu Mungu atakupitisha salama, huyu Mungu atakupitisha salama. This is your year, this is your year. My Jesus. Nasikia niseme hii. Yako maamuzi magumu mwaka huu, wengine Mungu atawapa, lakini hayo maamuzi magumu ndo atawapa mwelekeo mwaka mzima. Shandarahasa. Mwanamke Msamaria anasema no, sijawahi kutana na mtu wa namna hii. Fikiria mwanamke Msamaria kwa vurugu alizokuwa nazo kwenye maisha, manake ashakutana na watu wote wakubwa kwenye nchi ya Samaria, lakini anasema sijawahi kutana na mtu wa namna hii anayeweza kuniambia haja ya moyo wangu, anayeweza kuniambia mambo ya kale. Naposema kuna watu hapa, Mungu mwaka huu atakupa sauti kwa sababu ya kutatua changamoto ambazo hakuna mtu yoyote ashawahi kutengua. Watumishi wenzangu, tutadili na kesi ambazo zishashindikanika kote, lakini kwa kuwa Mungu aliisubirisha ili akutangaze kwa urahisi, Mungu ataenda kukutangaza. Ni kweli kuna Instagram, ni kweli kuna YouTube, lakini saa ya Yehova kukutangaza ikifika, anafanya zaidi ya kawaida, anafanya zaidi ya kawaida. This is your season.
I say this is your season. This side, I say this is your season. This side, I say this is your season. This is your season, this side. I say this is your season. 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 What's it now? This is your season. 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 I say this is your season. This is your season. This is your season. Hawa wawili nyuma mkawasaidie. Kuna kitu Mungu anakifanya kwao. Nasema haya ni majira yenu, haya ni majira yenu, haya ni majira yenu. Huu ni wakati wenu. Haya ni majira yenu. Nara baba baba shata. Ketetetetetea. Tara tara this side, upande huu niliopo. I say this is your season. Nasema huu ni wakati wako. Huu ni wakati wako. Mungu atakutangaza. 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 Atakutangaza. I open your phone number. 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 I open my phone number. I open my phone numbers. I open my phone numbers. I open my phone numbers. I open your email, your email. Nafungua email zetu. Kuna mtu yuko hapa, naona Mungu anamuinua mume wako. Naona Mungu anamuinua mume wako. Anamuingiza kwenye mradi ambao si mwanadamu aliyemuingiza, bali ni Yehova Mungu aliye hai. Anamuingiza kwenye mradi ambao katika nchi hii ataacha alama. Katika nchi hii ataacha alama. Katika nchi hii ataacha alama. He is a God. Upande huu mkono wangu niliponyosha, ninaona nyota zimepangana kwenye mapaji yenu ya uso. Na hizo nyota ambazo naziona zimepangana kwenye mapaji yenu ya uso, nasikia sauti zikisema imerudishwa kwake na ameinuka tena. Imerudishwa kwake na ameinuka tena. Imerudishwa kwake na ameinuka tena. Imerudishwa kwake, imerudishwa kwake. Imerudishwa kwake hiyo nyota, imerudishwa kwake. Where is your star? Where is your star? Where is your star? Where is your star? Nyota yako iko wapi? Nyota yako iko wapi? Mnaoniangalia online. This is the Saturday service. Welcome to Saturday service. Welcome to Saturday service. Welcome to Fagia Fagia. And our season today, our focus today ni moyo wa ibada. Our focus today ni moyo wa ibada. Moyo wa kumtumikia Mungu kwenye maisha yetu. Moyo wa kuwa karibu na Mungu kwenye maisha yetu. This is our time. This is our time. Ni kweli kwenye maisha yako umekutana na watu waliofanyika msaada kwako, ila this time around Mungu anakutumia usiowajua. Mwanamke Msamaria, kila mwanaume aliyekutana naye alimapproach awe naye, lakini huyu aliyeenda siku hii akwenda kwa ajili ya mahusiano ya kimwili, alienda kwa ajili ya uhusiano wa kiroho ili maisha yake yabadilike. Na mimi nasema this time Mungu hatakuletea manipulators. Kuna watu tumeishi nao wamenufaika na vya kwetu, wameishia kutuumiza, Wameishia kutujeruhi, wameishia kutukandamiza. But this time, my family, katika majira haya familia yangu, Mungu anaenda kutuinulia watu ambao hawatakuja kutukandamiza, watakuja kusema nimekutafuta kwa muda mrefu sana, hiki ulicho nacho sijawahi kukutana nacho mahali popote. I connect your spirit na hao watu, I connect my spirit na hao watu, I connect your spirit na hao watu, I connect your spirit and I connect my spirit. I connect your spirit and I connect my spirit. Jesus. That's why nakwambia tu neema ya Mungu ikulinde. Maana hii lumbesa ambayo unaondoka nayo leo hapa si lumbesa ya kawaida. Kuna watu mlijaribu kwenda kuishi nje ya nchi hii mkashindwa. Safari hii nawatuma, hamtashindwa huko kwenye mataifa mnaoenda. Hamtarudi nyuma kwenye mataifa mnayoenda. Nasema dhahabu zitakufuata, shaba zitakufuata, mane mane na uvumba zitakufuata. Kuna watu neema yao ya uchumi iko nje ya hili taifa. Nasema Bwana akutengenezee hiyo milango, Bwana akutengenezee hiyo njia. Katisha kwenye hayo mataifa, kanyaga kwenye hayo mataifa, nenda kwenye hayo mataifa, in the mighty name of Jesus. Listen to me. In the morning when I was preparing myself kuja kanisani, Mungu akaniambia tu oversize. Listen to me. Kuna watu dunia ikikutazama itaona oversize ya kiwango cha utukufu ambao Mungu ameuweka kwako, na wakiona kiwango hiko kikubwa, Mungu atakuthibitisha zaidi kwa matokeo makubwa na yenye utisho ambayo yataambatana na wewe ndani ya mwaka huu. Take it in the mighty name of Jesus. Take it in the mighty name of Jesus.